Cha Nyamwaga, kata ya Nyamwaga. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa hoteli ya Gold Belt ulianza tarehe 23 mwezi wa 10 2023 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2026. Hadi kukamilika unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1. Hadi hatua iliyofikia umegharimu kiasi cha shilingi milioni 300 na unatekelezwa na mafundi wazawa. Mradi huu hadi sasa umetoa ajira za muda kwa watu 30. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ushiriki wa sekta binafsi na katika utekelezaji ni nguzo muhimu ya kujenga uchumi imara na maendeleo katika sekta ya utalii, biashara na ajira. Ujenzi wa hoteli ya Gold Belt utakapokamilika unatarajiwa kupokea wageni 900 kwa mwaka na kutoa ajira za kudumu 16. Pia mradi huu utakuwa na manufaa kwa serikali kutokana na ushuru na kodi zitakazokuwa zinalipwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya maelezo haya, kwa heshima naomba utembelee, ukague na uweke jiwe la msingi katika mradi huu wa ujenzi wa hoteli ya Gold Belt.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu ambao tumekuja ni miongoni mwa miradi ambayo kwa kweli inasimamiwa na wananchi wetu ambao ni wawekezaji wazalendo na ni wazawa wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Daktari Samia, yeye ni miongoni mwa viongozi ambao kwa kweli walioendelea kuwapa jitihada kubwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kuweza kuwekeza ndani ya Tanzania. Alikuwa anatambua wapo Watanzania wengi ambao wana uwezo wa kuwekeza katika miradi mbalimbali, ikiwemo katika miradi ya elimu, ikiwemo katika miradi ya afya, lakini pia ikiwemo katika miradi ya hoteli kwa maana nyumba za wageni katika maeneo mbalimbali, lakini pia na miradi ile mingineyo ya kijamii ambayo itakuwa inawagusa wananchi moja kwa moja. Mradi huu ambao tumekuja kuona hapa ni uwekezaji wa nyumba kwa ajili ya kitalii, na sio tu watalii ambao wanaotoka nje ya Tanzania, bali hata sisi wenyewe wakazi wa Tarime na ambao wanatoka nje ya mkoa wetu huu wa Mara, jambo ambalo kwa kweli ni miongoni mwa miradi ambayo imetekelezwa vyema ndani ya wilaya hii. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Na kwenye hili tumshukuru sana mwekezaji wetu ambaye amewekeza ndani ya nyumba hizi, kwa sababu leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru tumekuja kumwekea matumaini makubwa, tumekuja kumuonesha mapenzi makubwa, lakini pia tumekuja kumwekea heshima ambayo hata wananchi wataendelea kuionea heshima hiyo. Ni kwa sababu serikali ya wilaya imeendelea kumwamini, wanawake hata serikali ya mkoa itaendelea kumwamini, pamoja na viongozi wakubwa wa Tanzania wataendelea kumwamini kwa hiki ambacho amekifanya. Ni kwa sababu ya kuja kuweka na kuweka hadhi miji yetu ambayo tuliyokuwa nayo. Jana wakati tuko Tarime mji kule, tuna mambo niliwahi kuyasema ndugu zangu, na hapa nitaomba nijirejee moja kati ya hayo. Leo hii tunakumbuka kwamba tuna halmashauri ya DC, kwa maana halmashauri ya Tarime DC, lakini kesho na kesho kutwa kwa uwekezaji huu ambao unafanyika ndani ya maeneo yetu, kwa kweli hii DC itakuja kuwa ni historia, tutakuja kuwa na manispaa ama jiji la Tarime. Na haya ndugu zangu yanawezekana, na yanawezekana ni kutokana na kupata wawekezaji wazalendo kama ambao hawa tumewaona leo hii. Kaka yetu ama mwenzetu hawa, wao wameamua kujenga nyumba hizi za wageni. Kesho na kesho kutwa wataendelea kujenga mahospitali, wataendelea kujenga na mambo mengine mbalimbali, jambo ambalo eneo hili litakuwa na ajira nyingi sana kwa wananchi wetu, lakini pia litatoa fursa mbalimbali kwa wakulima na wajasiriamali. Wapo ambao watakaoleta nyanya katika eneo hili, wapo ambao watakaoleta soda katika eneo hili, wapo ambao watakaoleta nyama za kupikia katika nyanja mbalimbali, jambo ambalo hata mwekezaji wetu huyu litaendelea kumpa imani kubwa kwa wananchi ambao wanaongoza. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia safi! Jambo la pili ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wananchi, tunatambua uwekezaji huko ndani ya maeneo yetu na tunaamini kwamba haya yote ni mashirikiano ambayo nyinyi wananchi mumeweza kumpatia mwekezaji wetu huyu. Laiti angelikuwa wananchi hamna mashirikiano naye, kwa kweli msingeruhusu uwekezaji huu kuendelea katika eneo hili.
Ni kwa sababu ya kwamba hapa watakuja watu wa aina tofauti na watu kutokea katika makabila mbalimbali. Ingelikuwa wananchi hamuhitaji uwekezaji kama huu, kwa kweli hata eneo hili msingeweza kujitokeza kwa wingi, lakini mmemuonesha imani mwekezaji wetu, na mimi naamini ataendelea kulipa imani hiyo, kwa sababu imani hulipwa na imani na upendo hulipwa na upendo. Ombi langu kwa mwekezaji ambaye amewekeza ndani ya maeneo haya, tuhakikishe imani hii ambayo wananchi ambayo wametupatia leo hii tuendelee kuidumisha na kuienzi, kwa sababu hawa watu wingi wao kuwepo katika eneo hili, hii inaonyesha dhahiri kwamba ni faraja, ni mapenzi na wameridhia kuwepo kwa uwekezaji huu, kwa sababu wanaamini kwamba leo hii watakapokuwa na vishughuli vyao vidogo vidogo mitaani, leo hii watakapopata misiba mitaani kwetu, ama kutokea na shughuli nyingine za kimila na kidini, kwa kweli na wewe utakuwa mstari wa mbele kuweza kuwasapoti watu wetu hawa. Na hii tuhakikishe kwamba tunaenda kuienzi kwa vitendo, kwa sababu wananchi hivi ambavyo wanaonesha, na wao wataendelea kudumisha eneo hili kuwa salama muda wote na wakati wote, na kukubali kupokea wageni wa aina mbalimbali katika eneo hili. Na mimi sina shaka na wewe mwekezaji, ni kwa sababu ni miongoni mwa wawekezaji wazalendo na wameenda kuunga mkono jitihada za serikali kwa njia ya moja kwa moja kwa kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye ambaye alitaraji kuyaona haya. Na kwa kweli leo hii Tanzania, ndugu zangu, ni miongoni mwa nchi ambayo kwa kweli inawekeza kweli kweli, na wengi ambao wanawekeza Tanzania ni Watanzania wenyewe na ni wazawa na wazaliwa wa kisiwa hiki, na ndio maana Mheshimiwa Rais anaendelea kuwaunga mkono katika nyanja mbalimbali, na ndio maana hata mkuu wa wilaya na yeye na kamati ya usalama wanaendelea kuhamasisha hilo, ni kwa sababu ya kuijenga Tanzania yetu ili tufikie ile azma ya kwamba kila mwananchi wa Kitanzania ambaye anamaliza shule ya sekondari, ambaye anamaliza elimu ya chuo kikuu na ambaye amekuwa na taaluma yoyote ile, basi anapomaliza mafunzo hayo anaenda kupata ajira na anaenda kutoa huduma bora ndani ya taifa hili. Uwekezaji oye! Mwenge wa Uhuru safi! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niwapongeze sana ndugu wananchi, na niendelee kuwakumbusha huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuhakikishe tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu tunaenda kupiga kura kwa wingi. Viongozi wetu wa kidini na kimila wanaendelea kuliombea taifa hili, wanaendelea kuiombea Tarime yetu, lakini pia wanaendelea kuiombea halmashauri yetu. Na ndio maana hata katika eneo hili tunao viongozi wetu wa kidini, tunao viongozi wetu wa kimila, tunao wenyeviti wa wazee wa baraza ya mawazee ya wilaya pamoja na halmashauri na mitaa, lakini pia tunao viongozi wa vyama vya kisiasa ambao wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli wananchi wanaendelea kuona faraja ya Mwenge wa Uhuru, na sisi kama wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu wa uwekezaji, tumesikiliza taarifa yao kwa kina, tumepitia nyaraka na mambo mengine mbalimbali, na wenzetu kwa kweli wamefuata taratibu zote za kisheria juu ya utekelezaji wa miradi hii ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Na kwa kweli kwa Mwenge wa Uhuru, kwa heshima ambayo imepatiwa katika eneo hili, umeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya mradi huu wa uwekezaji wa nyumba za wageni ili uweze kukamilika kwa haraka na kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wetu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.